Wewe dogo vipi mbona naangalia macho hivyo wewe?
Mchezo utaua.
Hmm?
Utaua.
Ehe, lahau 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 lahau, haya. Haya, pesa yangu. Pesa kwa sababu wewe huna ahadi. Tuliandikiana vizuri kwamba wanikopa waja nilipa kesho ya ulivyoniambia. Kushasikia, lakini mimi na mpaka sasa hivi hujanipa pesa yangu 20,000 si kidogo vonkoma wewe. Ah, pesa yangu.
Lakini hata salamu.
Salamu yani?
Anza salamu.
Salamu yani nini kwanza kwenye mtu kwenye pesa eh?
Wewe
Pesa na salamu ni vitu vili tofauti hivyo. Bwana mkubwa wasikia?
hebu wewe umeona watu wanakaa na stori zao walikuwa wanaanza na salamu shekhe.
Ah ah, mpa pesa yangu. Mpa pesa yangu.
Hebu subiri kidogo, hebu kata toa. Toa fasta basi toa tukane nikaongee naye mshikaji. Subiri nakuja, subiri nakuja. Ngoja, ngoja. Oh, nakuja. Oh. Oh, babu. Workshop kuua.
Kuwa
Kumuua mtu kisaikolojia.
kumwantuvi.
Kumuua mtu kisaikolojia. Babu tizama. Wewe una debe gani?
20,000 hayo ushasahau juzi tu nakupa elfu waisahau nizaliwa ndio shilingi ngapi?
Sasa mwanangu ulipozinipa zile 20,000, wallahi billahi taala zilimuokoa mke wangu na maisha. Yaani mke wangu alikuwa siku ile hali yake mbaya, ile angekufa. But zile 20,000 ulizonipa zile ndio akapata matibabu mpaka leo mke wangu alhamdulillah. Lakini maanako hata hii leo wewe unanidai tu, lakini maanako hii leo pia nimekwama, nataka 10,000, yule mke wangu kuna dawa hakupata. Sasa na maana nikikosa 10,000 mke wangu anakufa. Wewe ni ndugu yangu wa damu babu. Usangale mambo mengine si ya kunidai nini. Nipe tena 10,000 mwanangu nikaniokoe. 20,000 ule niokoa, nipe na 10,000 alafu mimi nitakuja kumaliza zote. Na nitakuja kukupa wewe, utakuwa umenipa 30,000.
Ah, sikiliza, sikiliza.
Mimi nakuja kukupa 50,000.
Sikiliza babu wewe. Pesa yangu wanipa lini?
Tizama leo si Juma, leo Juma ngapi?
Leo Jumanne.
Basi mimi Alhamisi njoo chukue pesa zako na itakuwa 30,000 sio? Mimi nakupa 50,000 kwa sababu itakuwa kama 20,000 kama ni bashish.
Hii
Nipe 10,000 basi jikaze.
kweli? Kweli hii?
Sasa huniamini?
Ah ah. Eh.
Nakupa 50,000 baada ya 30 elfu maana kukupe nini tena? Eh? Basi ndio mwanangu, asante sana babu. Yaani Mungu akubariki babu. Wewe ni mtu wa kutegemewa hapa nini?
Haya.
Basi ndio hivyo vipi?
Haya poa. Haya. Babu mgani dafu kwanza. Mgani dafu. Ah. Unajua yule alikuwa ana shida, nilinkopesha juzi shilingi yangu 20,000. Unasikia? Lakini yonsha ana shida nyingi sana yule. Ndio peleka naambia nimuongeze tena 10,000, atakuja nipa pamoja 50,000.
Kwani ah, babu tapeli yule.
Thubutu. Tapeli? Eh.
Tapeli baba.
Babu babu, ah, ngoja. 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 Mpa pesa yangu.
Nikupe pesa yako vipi?
Mpa pesa yangu. Ah, mtu akwambia mpe pesa, mpe pesa, mpe pesa yangu.
Mbona mwanangu sikuelewi? Tizama. Nakwambia babu, Alhamisi njoo chukue 50,000 baada ya 30. Sasa mimi cha kufanya, sikiliza, nitakupa 60,000. Si 50 tena, 60,000 Alhamisi mwanangu. Kama sijaja kukupa nani hizo 60,000 Alhamisi, mwanangu mimi nakuruhusu njoo fanye chochote nyumbani. Njoo fanye chochote nyumbani. Lakini sasa sikiliza, nisha hapa ndo nilikuwa naongea na waifu, kaniambia 10,000, kumbe si 10,000, anataka 25,000.
Emame.
Sawa? Sasa wewe tizama, mimi naona bora tumalize. Ni wewe nipe tena 15,000, halafu nitakuja kukupa mwanangu 70. Nitakuja kukupa Alhamisi mwanangu 70,000 nakuja kukupa wewe, njoo nyumbani pale mwana nyumbani unapajua.
Ewe.
Tapeli aliyekutapeli humjui kwake.
Ewe.
Mimi nyumbani nakujua.
Ewe.
TV njoo chukue, DVD zile pale, njoo chukue kila kitu njoo chukue. Nipe tena 15,000 babu, jikaze. Atakufa mke wangu.
Ah, wale wanipumbaza wale.
Wala kuda waendekeza wale vibonge.
Ah.
Wewe 15 hizi, 20, asante. Babu mambo si ndo haya babu.
Alfu ngapi hajanipa? 60,000 kusema.
Mimi no nakupa 70.
70,000 Alhamisi.
Alhamisi kesho kutwa.
Haya.
Basi ndio hivyo babu, ndio hivyo.
Haya.
Asante.
Haya.
Babu pesa kashatupa.
Babu pesa Ah, yule mtu ana shida mena na nishampata na 20,000 nyingine tu.
Ehe.
Eh.
Pole.
Eh?
Pole.
Pesa zangu.